Shi sho shu. Hiyo ni ghasia, ni ghasia. Hiyo mambo ndio nasema, ndio tunasema mwenye sera hizo ni Ruto, na ndio nasema Ruto must go. Message ya pili, pamoja na rafiki yake huyo, hata yatabaki. Kumbe hata yabaki. Jamani, nimemsimamia miaka 15. Ai, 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 ai. Ngoja niwaambie basi. Hey, message number 1. Message number 2, ilikuwa ni makosa kumhujumu naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na sisi tunasimama na Rigathi mpaka apate haki yake kwa mahakama. Wangapi wanakubali hiyo? Hata nasema hiyo kesi harakishwe haraka, ndio watu wajue alitolewa kinyume cha katiba. Na watu walisema kama Rigathi lazima aende, mkubwa yake pia atangulie. Si namna hiyo? Wakenya walisema kufa driver, kufa makanga. Sasa kwa nini unafanya makanga na kufa na driver anakaa pale, na driver ndio hiyo driver wizi mtupu? Message ya tatu, na hii ina maana nataka nizungumzie hapa Naro Moru ili Kenya isikie nimeongea nikiwa Naro Moru, na nadhani mtaniunga mkono. Swala hili ndilo hili. Raila sasa ameungana na Ruto na wajumbe wa ODM wameweka mkataba na Kenya Kwanza. Hiyo inamaanisha na wengine wanatoa ambao wanaleta dhuluma ya ajabu. Ati mtu yeyote ambaye anaonekana anaelegea anaelemea ama ni rafiki ya Riggy G lazima atolewe. Sasa mjumbe wa kawaida ako na makosa gani? Mtu kama Ndindi Nyoro kwa mfano ndiye alikuwa anasimamia budget, yani ugawaji wa pesa za Jamhuri ya Kenya, kwa sababu hata yeye hakuzungumza juu ya Riggy G, yeye alinyamaza tu. Katika hiyo kunyamaza akatolewa, akawekwa mtu wa ODM. Na hiyo ni kamati ambayo kisheria, kulingana na sheria za bunge la Kenya, hiyo ni ofisi ambayo mwenye kusimama ni mtu wa serikali, kumaanisha mtu wa ODM ako ndani ya serikali. Kwa hivyo nikiwa Naro Moru nasema wale, kwa sababu ODM imechukua viti upande wa serikali, kumaanisha wao wameingia upande wa serikali. Sasa kutoka Naro Moru tunasema vile vyama vya Azimio ambavyo vimesalia, chama cha Jubilee kiongoza na Uhuru Kenyatta, chama cha Wiper ambacho mimi ni party leader, chama cha DAP ambacho Mheshimiwa Eugene Wamalwa ndio kiongozi, na hata na KANU. Alright? Hivyo vyama sasa ndivyo vyama vya upinzani. Wangapi wanakubaliana na mimi? As simple as that. Yaani kitu wazi namna hiyo. Because huwezi kuwa na mguu mmoja upande hii na upande hii uko mguu mwingine. Kama unaamini demokrasia kulingana na kikatiba, basi wenzetu wameingia upande wa serikali. Hata kama watakaa huko mpaka mwisho, hiyo ni mambo yao. Kama wataona dunia ni mbaya na wananchi wasikilize, wakitoka hatuna ubaya na wao. Lakini kwa sasa kulingana na sheria za bunge wako kwa upande wa serikali. Wangapi wanaamini wanaunga mkono hiyo maneno hayo? Ehe. Unaweza kunipa Wiper? Wiper! Wiper! Yaani kazi ya Wiper sasa ni kufagilia maovu yote yote yote. Wangapi wanasema tufagie Kasongo na maovu yote? Juzi akasema amepatiwa majina mengi. Kasongo amekubali, amekubali Zakayo. Watoto ndio walikata mti, wakakata mti hawa, Zakayo akaanguka chini. Kwa hiyo unasema Zakayo shuka chini, usiposhuka chini tunakata mti. Walikata mti. Sasa ni chapo. Sasa hii maajabu hii, majina hayo. Jamaa amepoteza route. Amepata huyu jamaa amepoteza network. Kwa hivyo maneno ya maana ndiyo hayo.
Nyinyi watu wa Naro Moru, watu wa Nyeri County, watu wa Laikipia, watu wa Mlima Kenya, mjue kwamba nyinyi ni sehemu muhimu zaidi ya nchi ya Kenya. Nyinyi ndio mlimpigania uhuru hapa Nyeri. We all know Dedan Kimathi, nikiwa vice president, nilienda nikajaribu kutafuta mahali kaburi yake iko, hata pale Kamiti nikatafuta nikatafuta, na bado tunatafuta, kwa sababu mzungu alihakikisha hatutajua hata amezikwa wapi.